Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wasallam ala ashrafil mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii ni majlis ya pili ya kitabu cha Afraad ibn Faaris, na taban majlis ya kwanza ilikuwa ni katika Ramadhan 20 na Ramadhani 20, taban Ramadhan 20 mwaka 1443, Ramadhani 20 ikiwa ni siku ya tarehe 21 ya mwezi wa 4 2022. Na jalsa hii ya pili ni katika Ramadhani 21 ya mwezi wa Ramadhani ya mwaka 1443 Hijiria, sanjari kabisa na tarehe 22 ya mwezi April, mwezi wa 4 mwaka 2022. Na leo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tutaangalia kuanzia neno la 4. Darsa iliyopita tumeishia katika neno la tatu la albarru walbahru, na leo tutaangalia neno albakhsu. Albakhsu, yaqulu rahimahullahu ta'ala, walbakhsu fi alqur'ani annaqsu. Annaqsu, neno bakhs maana yake ni kupunguza au kupunja. Nimekuja maeneo mengi sana katika Qur'ani, lakini maana yake ni kupunja. Wala tabkhasu nnasa ashiyaahum, wala tabkhasu nnasa, msiwapunje watu, msiwapunguzie watu katika mizani yao na vitu vyao ambavyo mnawauzia. Mithlu qawlihi ta'ala fala yakhafu bakhsan wala rahaqa, aya surat Jinni 13. Fala yakhafu, hataogopa mtu siku ya Kiyama baada ya kufanya matendo yake, na hiyo alikuwa anazungumza majini. Fala yakhafu bakhsan, hataogopa kupunguziwa, kupunjwa katika amali zake. Kwa hiyo neno bakhs limekuja kwa maana ya kupunja kwenye surat Jini na sura nyingine zote, maana yake ni kupunja na kupunguza. Illa harfan wahidan, isipokuwa herufi moja tu, isipokuwa neno moja tu, aya moja tu, fi surati Yusuf, katika aya ya surati Yusuf hili neno halina maana ya kupunja au kupunguza. Nayo ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala alipozungumzia ndugu zake Yusuf, washarauhu bithamanin bakhsin darahima ma'dudatin wa kanu fihi min az-zahidin. Surati Yusuf aya 20. Fa inna ahla at-tafsiri qalu bakhsin yani haramin, bakhsin haramin, washarauhu yani ba'uhu. Kuna tofauti kati ya ishtara wa shara. Ishtara wa shara. Wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardati. Man yashri yani man yabi'u nafsahu. Inna Allaha ishtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljanna. Ishtara, Allah amezinunua nafsi zao. Wa minan nasi man yashri nafsahu, miongoni mwa watu wapo ambao wanaziuza nafsi zao. Kwa hiyo walivyoziuza, Allahu ishtara, akazinunua. Kwa hiyo washarauhu, na wakamuuza. Washarauhu, wakamuuza Yusuf. Na hii ni kauli ya wanachuoni tafsiri, wanasema kwamba waliomuuza ni wale ndugu zake Yusuf waliomuuza, kwa sababu kuna kauli zaidi ya moja. Wengine wanasema waliomuuza ni wale watu wa nini, wa ule msafara sayara, ndio waliomuuza kwa Al-Aziz. Lakini kuna kauli nyingine pia inasema wale ndugu zake Yusuf ndio waliomuuza Yusuf, wakisema kwamba hadha abduna abaq, huu ni mtumwa wetu amekimbia, kwa sisi tunamuuza. Ionekana kama vile ni mtumwa wao, sababu walipomtia kisimani asemekana walikuwa wanakaa wanasubiri waone msafara utakavyokuja, wakaona lile tukio la Yusuf mpaka anatolewa na nini, wakasema huu ni mtumwa wetu. Ala kullin, hii sio majali ya kutafsiri ya aya na kutaja khilafu za wanachuoni, lakini nataka tuashirie makusudio yaliyosema, sababu unaweza kukuta tafsiri nyingine inasema bithamanin bakhsin, yani thamani iliyokuwa ndogo, thamani dhalili, yani wakamuuza kwa thamani ndogo, mpaka Allah anasema darahima maaduda, Dirhamu chache zenye kuhesabika. Wakanu fihi min azahidin, yani wamemuuza alafu wao walikuwa hawana shida naye, yani hawana shida, wamemuuza tu basi, kana kwamba wamemuuza basi wamemtoa. Kwa hiyo washarauhu bithamanin bakhsin ay haramin, na wakamuuza kwa thamani ya haramu. Kwa hiyo neno bakhs katika aya surati Yusuf 20 maana yake ni nini? Ni haramu. Washarauhu bithamanin bakhsin ay haramin darahima ma'dudatin wa kanu fihi min azahidin. Wa ila hadha ashara Muhammad ibn Rihab, Muhammad al Rihab kwa kusema walbakhsu nuqsanun siwa bi Yusufa bithamanin bakhsin harami ni'rifa. Walbakhsu nuqsanun siwa bi Yusufa bithamanin bakhsin harami ni'rifa. Bakhs maana yake ni kupunja, isipokuwa katika surati Yusuf ambao Allah amesema bithamanin bakhsin harami ni'rifa, maana yake neno bakhs katika surati Yusuf ni haramu, i'rifa, tambua hayo makusudio. Tayib, neno la tano anasema rahimahullahu ta'ala, wama fil Qur'ani min dhikri al-ba'l, al-ba'lu fahuwa az-zawju. Neno ba'al katika Qur'ani maana yake ni mume, maana yake ni mume, na limekuja sehemu nyingi sana. Wa hadha ba'li shaykha wa bu'ulatuhunna, zote hizi zina maana ya mume au waume. Bu'ula, bu'ul, bu'ula maana ya waume. Al-ba'lu ni mmoja, mume. Fahuwa zawju, neno ba'al katika Qur'ani lina maana ya mume, ka qawlihi ta'ala wa bu'ulatuhunna ahaqqu biraddihinna fi dhalika in aradu islaha, na waume zao, wa bu'ulatuhunna hapa imekuja kwa jamu wingi, wa bu'ulatuhunna, na waume zao hao wanawake, ahaqqu biraddihinna, ndio wana haki ya kuwarejesha. Yani maanake wanapokuwa wametoa talaka ya mwanzo, wanaume zao ndio wana haki ya kuwarejea, kufanya ile talaka rejea. Waume zao ndio wana haki zaidi, wanaume zao ambao walikuwa wanaishi nao kabla ya kutoa talaka ndio wana haki ya kuwarejea, maana kufanya talaka rejea. Kwa hiyo bu'ul huna kwa maana ya waume, illa harfan wahidan fi safat, isipokuwa neno moja tu katika sura Safat limekuja ba'al, lakini halina maana ya nini? Halina maana ya mume. Yani kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema atad'una ba'lan wa tadharuna ahsana al-khaliqin Allah rabbakum wa rabb abaikum al-awwalin. Atad'una ba'lan, ba'lan, na ni qadhiya ambayo amezungumzia Allah subhanahu wa ta'ala katika surat As-Safat. Atad'una ba'lan, nabii akiwa anaambia watu wake, atad'una ba'lan, mnamuomba Ba'al. Nini maana Ba'al? Fa innahu arada sanaman, amekusudia nini? Sanam. Ba'al amekusudia sanam, yani lile sanam linaitwa Ba'al. Ba'al. Na mpaka leo kuna mji unaitwa Ba'labak, na sijua wenye huu mji huu wa Ba'al ndio unaitwa Ba'labak. Ba'labak, atad'una Ba'lan wa tadharuna ahsana al-khaliqin Allah rabbakum wa rabb abaikum al-awwalin. Fa innahu arada saman. Kwa hiyo Ba'al katika surat Safat makusudi yake ni sanamu, ni jina la sanamu linaitwa nini? Linaitwa Ba'al. Maneno haya yalizungumza Nabiullahi Ilyas akiwaambia watu wake atad'una Ba'lan. Tayib. Muhammad Ali Rihab anasemaje katika Urjuza? Naye anasema al-ba'lu wal-ba'lu zawjun ghayra ma fi adh-dhibhi qul sanamun kama ata fi ash-sharhi. Wal-ba'lu zawjun, ba'lu maana yake ni zawju, ghaira ma fi adh-dhibhi, isipokuwa neno ba'l lilokuja katika dhibhi. Dhibhu ni surat as-Saffat, inakusudiwa surat as-Saffat kwa sababu katika surat as-Saffat imetajwa kisa cha adhibhu, adhabih ambaye ni nani? Ismail alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo adhibhu inakusudiwa ni surat as-Saffat, surat as-Saffat. Na maneno haya ameyataja hata al-Imam Ibn Jazar katika muqaddima wake wa Jazaria akisema fussilatin nisa wa dhibhin haythuma wa an lamil maftuha kasru innama, innama. Kwa hiyo adhibhu inakusudiwa surat as-Saffat kwa sababu ndani yake kimetaja kisa cha adhibhu, kisa cha kumchinja Ismail alayhi salatu wassalam. Kwa anasema wal ba'lu zawjun ghayra ma fi dhibhi, neno ba'al maana yake ni mume, isipokuwa lile neno ba'al lililokuja katika surat as-Saffat ambayo ni surat adh-dhibhi.
Qul sanamun, sema neno lile maana yake ni sanam, kama ata fi sharhi, kama ilivyokuja katika sharhi. Yani Muhammad al-Rihab anakuambia kama ilivyokuja kwenye sharhi ya nani? Ya Sheikh mwenyewe Ibn Faris alivyosherehesha kwamba neno Baal kule kwa maana ya nini? Maana ya sanamu. Kwa hiyo qul sanamun, sema kwamba ni sanamu. Baal maana yake ni sanamu kama ilivyokuja katika nini? Katika sharhi. Tayib. Neno la sita, wama fi alqur'ani min dhikri albukm. Bukm, ububu. Kwenye Qur'ani neno likija bukm, likija neno bukm katika Qur'ani, fahuwa alkhurs anil kalami bil imani, anakusudiwa ububu wa kuzungumza imani. Anakusudiwa bubu ambaye hazungumzi imani, haongei mazungumzo ya imani, sio bubu ambaye hawezi kuzungumza. Allah anasema summun bukmun umyun. Yani bukmun sio kama maana bukmun hawezi kuongea, haongei imani, yeye ni bubu wa imani. Ndio anachokusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema summun bukmun, ametaja pia Sheikh summun bukmun, summun bukmun, aya ya 14 ya sura al-Baqara. Tayib, hapo anakusudia Allah subhanahu wa ta'ala inma arada bukm an an-nutqi wat-tauhid, an an-nutqi wat-tauhid ma'a sihhati alsinatihim, au an an-nutqi bit-tauhid. Allah amewaambia wao ni mabubu kwa sababu amekusudia Allah kwamba ni mabubu kwa sababu hawaongei tauhidi, pamoja na kwamba ndimi zao ni nini zinaongea, lakini hawakuongea tauhidi, hawakukiri imani kwa ndimi zao. Kwa Allah akawaita ni mabubu. Kwa hiyo hapa ububu ni ububu wa kimaana, sio ububu wa kihisia. Hawakuwa ni mabubu kweli, walikuwa wanazungumza, lakini hawakuongea tauhidi na imani. Illa harfaini, isipokuwa herufi mbili, maneno mawili tu. Haya hayana maana ya nini? Ya ububu wa imani, bali anamaanisha ububu wa ukweli wa kutokuzungumza. Ahaduhuma fi surati Bani Israil, moja ya hayo maneno mawili, hizo herufi mbili ipo katika surati Bani Israil, ambayo surati Isra. Katika surati Isra Allah anasema umyan wa bukman wa summa. Surati Isra aya 99 anasema Allah umyan wa bukman wa summa, aya ya 9, afwan, aya ya 97 ya surati Isra. Kwa maana hao watafufuliwa wakiwa ni vipofu na mabubu na viziwi. Ni kweli watafufuliwa hivyo siku ya Kiyama, kwa sababu aya ya surati Nisa, surati Isra ambayo ni surati Bani Israil inazungumzia hali watakaofufuliwa nayo watu. Watafufuliwa wakiwa ni vipofu, ni mabubu na viziwi, kwa maana hawatoongea wala hawatoona wala hawatosikia. Ni kweli watafufuliwa katika hali kama hizo. Na ya pili, wathani fi surati An-Nahl, ya pili katika surati An-Nahl, qauluhu ta'ala, qauluhu azza wa jalla, ahaduhuma abkam. Allah alivyopigia mfano wa watumwa wawili, ahaduhuma abkam, mmoja wao ni bubu. Mfano huu Allah subhanahu wa ta'ala amepiga katika suratu An-Nahl. Aya ya suratu An-Nisa Allah subhanahu wa ta'ala amesema, waman yahdi Allahu fahuwa al-muhtadi waman yudlil falan tajida lahu awliya'a min dunihi wa nahshuruhum yawma al-qiyamati ala wujuhihim umyan wa bukman wa summan ma'wahum jahannamu kullama khabat zidnahum sa'ira, nasallallahu al-afiya. Atakayeongozwa na Allah subhanahu wa ta'ala huyo ndo aliongoka, na atakayepotea falan tajida lahum awliyaa min dunihi, huto wapata mawali wa kuwaongoza kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Wanahshuruhum yawma alqiyamati ala wujuhihim, na tutawafufua siku ya kiyama kwa nyuso zao, umyan, wakiwa ni vipofu, wa bukman, na mabubu, wa summan, na viziwi hawasikii. Mawahum jahannamu, mafikio yao na makazi yao yatakuwa ni motoni. Kullama khabat, kila utakapozimika moto, zidnahum sa'ira, tunawazidishia moto mwingine mkali. Zidnahum sa'ira, tunawazidishia moto mwingine mkali. Kwa hiyo bukm iliyokusudiwa hapa katika suratu Isra ni bukm kwa maana kweli watafufuliwa ni mabubu, lakini bukm iliyokusudiwa katika aya nyinginezo wanakusudia kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala anakusudia hawa ni mabubu wa imani, hawazungumzi nini? Hawazungumzi imani. Ama iliyokuja Katika Suratu Nahl iliyokuja katika Suratu Nahl, Allah anasema Nahl 76, wa daraba Allahu mathalan rajulaini ahaduhuma abkamu la yaqdiru ala shay'in wa huwa kallun ala maulahu aynama yuwajjihhu la ya'ti bikhairin hal yastawi huwa wa man ya'muru bil 'adli wa huwa ala siratin mustaqim. Na amepigia mfano Allah subhanahu wa ta'ala wa watu wawili, ahaduhuma abkamu, mmoja wao ni bubu. Maana hapa bubu ni bubu kweli ambaye hazungumzi. La yaqdiru ala shay'in, huyo bubu hawezi chochote. Wa huwa kallun ala maulahu, mja huyu ni mzigo kwa yule bwana wake, ni mzigo kwa bwana wake. Ainama yuwajjihu la yati bikhairin, kila anapomwelekeza aleti khairi yoyote. Maskini Mungu haliongei, hawezi kitu. Na hapa nakusudia wale waabuduji masanamu ambao hawaabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hal yastawi huwa wa man ya'muru bil 'adli huwa ala siratin mustaqim, je, anafanana huyo ambaye hawezi chochote na yule ambaye anaamrisha uadilifu na yupo katika njia iliyonyooka? Kwa hiyo hizi aya mbili ya Surat Isra na Surat An-Nahl, Isra 97 na Nahl 76, zinakusudia ububu kwa maana ya ububu kweli wa kutokuzungumza, lakini zilizobaki zote zinazungumzia ububu wa kimaana na sio ububu wa kihisia, ububu wa kutokuzungumza imani. Lakini hizi mbili zinakusudia ububu kweli kabisa wa kihisia, kwa maana hawa hawazungumzi. Neno hili bubu, maana bubu kama bubu wa kutokuzungumza maneno. Na katika hili ameashiria Muhammad Al-Rihab kwa kusema walbukmu ay khursun anil kalami bisha'ni al-imani bidhil in'ami siwa bil isra'i kadha bin nahli umyan wa bukman thumma abkamu yali. Walbukmu ay khursun anil kalami bisha'ni al-imani, kwa jambo la imani, bidhil in'ami, imani ya dhil in'ami nasudi Allah subhanahu wa ta'ala, siwa bil isra'i, isipokuwa aya ambayo moja katika surat Isra, kadha bin nahli, vile vile aya moja katika surat An-Nahl. Umyan wa bukman, hii ni aya ya Nahl. Thumma abkamu yali, kisha abkamu inafuata katika suratu An-Nahl. Amesema rahimahullahu ta'ala katika neno la saba, wa kullu shay'in fil Qur'ani, na kila neno lililokuja katika Qur'ani, wa kullu shay'in fil Qur'ani, wa kullu shay'in fil Qur'ani, na kila neno kitu, kila kitu kilichokuja katika Qur'ani, jithiyan au juthiya, yani inasomeka hivyo juthiya na jithiya, famaanahu jami'an, maanahu jami'an. Neno jithiya au juthiya katika Qur'ani lina maana ya jami'an, lina maana ya jami'an, kama ilivyokuja katika surat Maryam mathalan. Allah amesema katika surat Maryam 68, fawarabbika lanahshurannahum washayatina thumma lanuhdirannahum hawla jahannama jithiya. Na hapa kwa Mola wako, fawarabbika, basi na hapa kwa Mola wako mlezi, lanahshurannahum, hakika tutawafufua hao makafiri, washayatina, na mashaitani, thumma lanuhdirannahum, kisha tutawahudhurisha, tutawaleta, haula jahannama, katika moto, jithiyan, yani jami'an. Jithiyan kwa maana ya nini? Ya jami'an. Kwa hiyo jithiya au juthiya kwa maana ya jami'an. Illa allati fi surati ash-sharia, illa allati fi surati ash-sharia, isipokuwa neno jithiya lilokuja katika surati ash-sharia, ambayo ni sura gani? Suratu Al-Jathia aya 28. Allah anasema watara kulla ummatin jathiya, watara kulla ummatin jathiya, na utaona kila umma ukiwa umepiga magoti. Fa innahu arada tadthu ala rukbatayha, Allah amekusudia kwamba watu watapiga magoti, watapiga magoti kwa kutumia magoti yao. Kwa hiyo jathia kule kwa maana ya kupiga magoti, ama juthia au jithia zilizobaki katika Qur'ani zina maana ya kukusanyika, kukusanyika, mkusanyiko, jami'an, yani wote, wote. Jithiyan kwa maana ya wote.
Na kwa hili ameashiria Muhammad Al-Rihab kwa kusema jithiyanai jami'an jami'an illa al-jathiyah ma'nahu tadthu ya akhi kundariya. Jithiyan ay jami'an, wote, illa al-jathia, isipokuwa jithia iliyokuja katika sura Jathia, maanahu tadthu, maana yake utapiga magoti, umma utapiga magoti, ya akhi, ewe ndugu yangu, kundaria, kuwa ni mwenye kulijua hilo, kuwa ni mwenye kulijua hilo. Tayib, neno lingine, wa kullu shay'in fi alqur'ani wa kullu harfin fi alqur'ani husban, kila neno katika Qur'ani lilokuja husban, kila neno husban katika Qur'an fahuwa min aladad, hiyo ni husban, ujue ni ya kuhesabu, ya kuhesabu idadi. Na kusudiwa kuhesabu ni nini? Kuhesabu idadi. Neno husban, neno lolote husban katika Qur'an ujue linakusudiwa masala ya nini? Ya kuhesabu. Litaalamu adda sinina wal hisab, yani husban. Ghaira harfin fi surati al-Kahf, isipokuwa herufi moja tu, neno moja tu ambayo limekuja katika surat Kahf. Allah aliposema husbanan minas samaa, husbanan minas samaa, yani husbanan pale hajakusudia hesabu. Surat Kahf aya 40, fa innahu bimaana aladhabi. Allah amekusudia neno husban katika surat Al-Kahf kwa maana ya nini? Kwa maana ya adhabu. Angalia katika surat Al-An'am aya ya 96, Allah anasema faliqul isbahi waja'ala al-layla sakanan wash-shamsa wal-qamara husbanan. Amejalia usiku kuwa ni utulizo, mtu anatulizana usiku, na akafanya jua na mwezi husbanan. Yani husbanan iliyokuja pale, jua na mwezi vinavyozunguka ili mpate kuhesabu masiku. Ash-shamsu wal-qamaru bihusban, kama sura Ar-Rahman, ash-shamsu wal-qamaru bihusban. Husban yani vinaenda kwa hesabu maalumu ili watu wapate nini? Wapate kujua idadi, kama Allah amesema katika sura Isra, lita'lamu adada as-sinina wal hisab. Lakini katika aya ya sura Kahf 40 Allah anasema fa'asa rabbi an yu'tiyani khayran min jannatika wa yursila 'alayha husbanan min as-sama fatusbiha sa'idan zalaqa, akizungumzia ashabu aljannataini. Allah subhanahu wa ta'ala atanipa kheri kuliko bustani zako, na ataitumia adhabu ya bustani yako kutoka mbinguni, itakuwa ni mchanga wenye kukanyagwa, itakuwa ni mavumbi matupu hiyo nini bustani yako. Kwa hiyo husban iliyokuja katika surat Kahf maana yake ni adhabu. Ama husbani nyingine zote zilizokuja katika Qur'ani zinakusudia maana ya kuhesabu idadi. Wa hadha wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.